Ndio maana mnashindwa kubarikiwa. Maisha yanakuwa magumu, mnapata hela zinaingilia huku, zinatokea huku. Why? Sababu kuna vitu hamjajifunza. Toa kwa moyo wa nini? Wa ukunjufu. Moyo wako uwe mkunjufu unapotoa nini? Unapomfadhili mtu yoyote, mfadhili kwa kupenda kwako. Usimfadhili kwa kujua kwamba baadaye nitapata malipo. No, you are wrong. You are wrong. Yaani mimi nikikufadhili wewe ili ubaki hapo eti na kufadhili wewe ili ubaki hapo hapo kila siku mpaka uweze, inakuwa bado sijajua. Unapowafadhili wengine, unawafadhili ili Mungu awatumie. Sio kama tunaelewana? Na ndio maana Mungu anasema kwa yeyote mwenye kufadhili wengine mimi nitamfadhili yeye. Sababu anapowafadhili wengine amenifadhili. Yaani iko hivi, unapomsaidia mtu ambaye ana uhitaji, kumbuka Mungu ana majukumu ya kututunza sisi. Mungu ana jukumu la kunilisha mimi, ana jukumu la kunivisha mimi, ana jukumu la kunipa afya njema, ana majukumu juu yangu mimi. Kwa hiyo mimi Mungu anaponibariki, Mungu anapokubariki wewe, labda nitumie wewe, maana kusema mimi ndio najiinua. Mungu anapokubariki wewe, anakubariki wewe ili ukawafadhili wengine. Unapowafadhili wengine ni Mungu amewapa. Unapowapa watu wasiopata chakula, unapowapa watu wenye uhitaji, asiyekuwa na nguo unapompa nguo, maana yake umemvisha, ni Mungu amefanyaje? Amemvisha yule mtu. Nao. Kwa hiyo unapompa mtu chakula, maana yake ni Mungu amempa nini? Kwa hiyo unamappreciate Mungu, unamwambia Mungu ninakushukuru, umenipa kula, umenipa kuvaa, umenipa pa kulala. Basi kwa katika hiki ambacho ninacho, ninaomba nimfadhili na mwingine. Ili yule mwingine unayemfadhili ainue macho yake juu aseme Mungu ninakushukuru kwa ajili ya hiki kitu alicholeta huyu mtu. Maana yake Mungu anapokea utukufu katika yote. Haleluya. Unapotoa, unapofadhili mwingine, umesimama katika nafasi ya nani? Ya Mungu. Na hiki ndio kitu watu ambacho Wakristo wengi hawajui. Yaani unapomfadhili mwingine umesimama katika nafasi ya Mungu. Sababu ni jukumu la Mungu kutufadhili sisi wanadamu waliotuumba, kutuvisha, kutunywesha, kutulisha na kutulaza. Ni jukumu la nani? Kwa Mungu anapokupa wewe kazi, hiyo kazi ili uweze kuvaa, uweze kula, uweze kulala. Sio? Sasa unapogundua hilo, fadhili na wengine, sababu kile kitendo cha kuwafadhili wengine umesimama katika nafasi ya nani? Ya Mungu aliye hai. Na anasema kwa wenye fadhili mimi nitakuwa mfadhili, nitawafadhili. Na ndio maana kuna watu, I tell you, utakapokuwa na hii tabia ya kujifunza kinachokufundisha, utakuta kuna watu unaanza kuwazidi. Watakapotaka kukufukuza kazi, wanaanzia wapi? Sababu Mungu ndiye anakuwa mfadhili wako. Wanapotaka kwa biashara yako si kufanyeje, wanaanzia wapi? Mungu anakuwa mfadhili wako. Bwana Yesu asifiwe sana.